Njia hii inaweza ikakupa mafanikio, miongoni mwa njia ambazo nazitumia pindi endapo mambo yakawa sio mazuri sana. So njia hii itakupa asilimia kubwa sana ni tips gani ambazo unapaswa usteki fedha yako. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuzingatia, siku zote kwenye uchambuzi watu wote hawezi kutokuwa sahihi. Yaani kitu cha watu wengi kinakuwa kiko sahihi. Yaani mawazo ya watu wengi yanakuwa yako sahihi kuliko mawazo yako wewe peke yako. Inawezekana pia akawa ni mazuri, lakini mawazo ya watu wengi yanakuwa ni bora zaidi. Kwa maana kwamba kufanikiwa ama kufeli watu wengi, inakuwa kidogo ni ngumu. Na kila mtu amechambua, kila mtu amefikiria. Sasa njia hii itakupa wewe kupata mechi kwa haraka haraka, lakini pia kuwapa wenzako wakuchambulie mechi. Njia hii itakupa wewe uwezekano wa kuomba ushauri. Ni kama unaomba ushauri. Kwa hiyo hapa tutaenda kuandika kwanza ni over 3.5 goals. Nasema over 3.5 goals. Hii inatafuta zile mechi ambazo zina asilimia kubwa ya kupatikana magoli mawili, ina asilimia kubwa ya kupatikana magoli matatu. Hapa wameandika goli 4, ila mimi nahitaji goli 3. Hii ninayotumia ni browser ya Google. Inategemea unatumia browser gani. Kwa hiyo utaandika hivyo. Ukishaandika hivyo utakliki na kusearch. Tips hizi ambazo wameziweka hapa ni goli 4 4 4. Zisipofika goli 4 ina maana mkeka wako umechanika. Kwa hiyo sasa unataka maamuzi ya juu sana, ila unataka kuweka maamuzi ya chini. Mfano tutakliki hii hapa ya kwanza. Okay? Tutaenda kuziangalia mechi gani zina asilimia kubwa kutoa. Haimaanishi kwamba ni kwa asilimia zote. Lakini hizi mechi ambazo wameziorodhesha hapa kwa huyu mtu wa kwanza, inaonyesha kwamba mechi hizi zinaweza zikatoa magoli 4. Kwa hiyo wewe usiweke magoli 4, wewe weka over 2.5 au hata over 1.5. Umeona? Sasa unazipataje? Ukiona wamekuwekea hivi haimaanishi kwamba utoke uende ukaweke. Unaangalia katika peji mbalimbali. Je, hiyo mechi ipo imerudiwa? Unaweza kuangalia kuna mechi ya Al Hilali, Cambuur na Eden Bochi, hawa na Friday. Unatakiwa kuinakili angalau hata mechi moja au mechi mbili. Kwa mimi nimenakili Cambuur, lakini nimenakili Friday na nimenakili Al Hilali. Okay? Sasa tutarudi tena. Tuta scroll down. Tutaingia katika peji nyingine. Si tushaandika, tutaingia peji nyingine. Lakini pia kuna mechi za Europa League leo zinachezwa. Nadhani hizo pia nazo zitakuwa katika system ya magoli. Ukishafika hapa utakuta hapa hizi ni mechi ambazo zina uwezekano wa kupatikana magoli 4. Kuna Arsenal under 20, kuna hawa England ligi ngapi, lakini kuna Manchester City Feyenoord, kuna Bayern Munich na PSG, Bayer Leverkusen na Salzburg, FC Barcelona na Brest, Slovan Bratislava. Sasa hizi zote zipo, uwezekano wa kutoa zote sio kitu ambacho ni cha kweli. Na pia sisi tunahitaji over 2.5. Tunataka mechi za uhakika sasa. Kule tulisha zinakili mechi kadhaa, lakini hapa nadhani kuna mechi kadhaa zipo. Nadhani hizi mimi pia nimezinakili, nitarudi. Nitatafuta page nyingine. Nitatafuta page nyingine. Nitatafuta page nyingine hapa Barcelona naona ipo na Brest. Hii wanasema ina magoli Barcelona na Brest. Nimeona imejirudia tena hapa Barcelona na Brest, kwa maana kwamba watu wote hawa hawezi kutokuwa sahihi. Hata kama yule kamwangalizia huyu, lakini kuna wengine ambao wanachambua na watakupa wewe matokeo. Hii ni njia ambayo hata kwa wewe unaanza inakuwa ni rahisi sana kufanikiwa. Hii ni tarehe 27. Kwa hiyo hapa juu hizi ni mechi ambazo zina uhakika kabisa. Tumeona, kama hujaona vizuri basi mimi nimeona hii. Barcelona na Brest inatoa over 3.5. Umeona over 3.5. So tumeshaona hiyo, tutarudi. Tutaingia kwenye Midnight Tips, huyu tutaenda kumwangalia. Kwa hiyo mfumo ni huo. Lile huyu ameweka hizi zimeshapita tayari. Lile na Lines. Huyu hajaweka mechi za nani Europa League ambazo za leo. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kutafuta. Okay, tumekuta pia mechi ya Manchester City na Feyenoord. Tumekuta hapa juu Manchester City na Feyenoord. Lakini na asilimia 55 kwa huyu jamaa. Kwa hiyo haina asilimia kubwa sana ya kupata mafanikio. Kwa hiyo utaitafuta mechi nyingine ambayo kule tumeinakili. Okay? Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuzingatia kunakili mechi na kuziweka ziwe kumbukumbu, ili mradi baadaye uweze kupata matokeo.
Slovan Bratislava under 20 Young Boys na Atalanta, Sporting CP na Arsenal. Okay, tunaweza tukaona kama huko hakuna. Tunaweza tukaona huko hakuna. Kama hakuna tutaachana na hapo, tutaenda kutafuta nyingine. Lakini pia na hizi ni za over 2, lakini pia na website zingine ambazo hizo nitaanza kuziandika pia zinaweza zikakusaidia. Okay, au wengine waposti, huyu hajaposti over 3. Kwa hiyo tuna mechi mbili hadi sasa hivi mkononi, Manchester City na Feyenoord. Manchester City Feyenoord pamoja na naniliu na FC Barcelona. Tutafika hapo tarehe 26, kaka tarehe 26. Yenye asilimia kubwa ya kutoa. Okay, tumeona imejirudia tena Manchester City na Feyenoord asilimia 45. Lakini tumeona FC Barcelona na Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen imejirudia mara pili. Kwa hiyo hadi sasa hivi hapa tunapata mechi ya FC Barcelona na Brest. FC Barcelona na Brest. Naona tumeona imejirudia sana. Lakini pia hizi zingine tukiziona zinajirudia tena katika nanili nyingine basi tutaziweka. Kama ilivyo Slovan Bratislava, Young Boys na Atalanta. Lakini kwa sasa hivi zilizokuwa popular ni FC Barcelona na Manchester City ambayo tumeona inajirudia tena hizo mechi mbili, japokuwa inaonyesha FC Barcelona asilimia 50-50 kutoa kama isitoe hata hii pia. Lakini ni magoli matatu. Kumbuka ni magoli matatu. Kwa hiyo mechi ina asilimia kubwa kutoa magoli mawili. Tutarudi tena Tips Femi. Okay, hadi nataka uelewe wewe mtu ambaye unafuatilia ni nini ambacho tunachomaanisha. Tutarudi hapa, tumeiona tena FC Barcelona. Hii ipo. Nimeiona na mechi gani? Mechi gani na Bayer Leverkusen nimeiona hapa. Okay. Bayer Leverkusen na AC Milan, Slovan Bratislava na AC Milan. Kwa hadi sasa hivi Barcelona bado ipo ya kwanza. Ni chaguo letu la kwanza. Sasa tuna machaguo mawili kati ya Man City na Feyenoord pamoja na Bayer Leverkusen na Salzburg. Kwa hiyo hizi mechi bado zinachuana kwa sasa hivi. Tumeona 50-50 kwamba zinaweza katokea. Chini tunarudi tena. Kwa sababu huyu ameweka under tu. Kwa hiyo lengo letu sio under, lengo letu ni over. Tutaingia utafutaji zaidi hapa chini. Kwa hiyo ni njia ambayo inaweza ikukupa wewe asilimia kubwa sana ya kupata kile kitu ambacho unachokihitaji. FC Barcelona nadhani unaiona tena hii na Brest. Umeona? FC Barcelona Brest. Hizi ni tarehe 27. Sasa hivi umeshapata FC Barcelona Brest ina asilimia kubwa ya kutoa over 2.5. Yaani goli 4. Sasa sisi tunatafuta goli 3 tu pekee. Kwa hiyo hapa nadhani utakuwa umeona, na kuna matangazo kidogo lakini ndio hivyo utakuwa umeona. Nataka over 2.5 goals feed from status. Goli, okay, goal state. Unaona? Na hizi website zinapatikana Google. Okay. Hapo mambo ya kuchagua chagua sana, kwa hiyo ngoja turudi. Okay, tutaingia wapi? Focus predict. Huyu tu gymnasia under, naona. Yaani mimi yani inabidi upendelee kuweka kile kitu unachokiamini. Mimi sio mtu ambaye naamini sana kwenye under. Ni mtu ambaye naamini sana kwenye over. Kwa hiyo ninapokutana na under huwa nakimbia kabisa kwa spidi kubwa. Legit, tumwangalie huyu legit predict. Huyu muone Friday sitakuwa nimemrudia, lakini nadhani hii mechi ipo, Kambu ipo, hii Friday ipo, hii itakuwa tumeirudia, okay. Kwa hadi sasa hivi tunaweza tukapata FC Barcelona, Feyenoord pamoja na Salzburg. Hadi sasa hivi tumeshapata hizo. Okay, tumeshapata hizo. Kwa hiyo kazi yako ni kuclick na kutafuta. Hii ni ya over, lakini unataka yepi basi tutajua mwenyewe. Okay, Salzburg na Inter. Hii sasa hii huyu ni kawaida tu. Okay, ngoja tuishie hapa. Kwa hiyo ukipata muda utaendelea kuendelea kwa sababu ni kitu ambacho unachoweka fedha, so unatakiwa kuendelea. Lakini sasa pia unaweza nikakutafutia hapa, tukaingia katika VTBet kwenda kujiridhisha pia. Nadhani anaweza hata akaweka kama magoli yanapatikana 4, ataweka 4. Steady blessed. Steady base, kwa hiyo hii magoli 3. Lakini niliona Feyenoord na Man City hii. Okay, lakini pia niliona Bayer Leverkusen na Salzburg hii. Na wote nimeona kama wamempa kushinda tu.
Wote wamewapa kushinda tu. Okay, ngoja tuende katika website nyingine. Website nyingine ni hii ambayo inaitwa Fortebet. Barcelona Brest. Umeona eh? Bado Barcelona Brest. Hii kidogo inakuwa na wasiwasi kwa huyu lakini. Okay, lakini tuta scroll mechi ya Manchester City Feyenoord. Okay, hii ni mechi ni ngumu, ni sahihi ni ngumu. Sasa tutaweza kuona hapa kwamba tuna mechi mbili na zote nitaenda kukuwekea tuweze kuziona. Ya, nitarudi kwa huyu hapa. Huyu ni anajiita tu prediction. Okay, ni huyu hapa. Nitafuta mechi za itakuwa jaziweka, kama jaziweka sio mbaya. Itakuwa jaziweka hizi za 26. Kuna hii. Kwa hiyo hizi mechi ni goli tatu, ni asilimia kubwa. Bayer Leverkusen na Salzburg, Bayern Munich na PSG. Okay. Kwa hiyo hapa sasa kwa matokeo haya nadhani tumeona, tumetafuta goli tatu tukaja kugundua kwamba mechi hizi na asilimia kubwa sana ya kutokea ni FC Barcelona, Manchester City pamoja na Feyenoord, lakini Bayer Leverkusen pamoja na Red Bull Salzburg, Bayern Munich. Ila sasa tunaweza tukaweka hivi. Tunaweza tukaweka hivi Brest hii hapa. Kwa mtu ambaye unataka kuweka kustake hela nyingi au hata kwa mtu ambaye unajiita rollover unaweza ukaweka hivi. Kwa wale watu ambao wanasema kwamba mimi nataka, kwa nini tunaweka bila kufanikiwa, unaweza ukaweka hivi. Hivi. Unaona odds zake hizi ni 1.43, ni odds ndogo sana. Kwa hiyo ili ufanikiwe basi unatakiwa hapa uweke hivi. Hii hapa uweke over, hii uweke over 2 FC Barcelona, FC Barcelona, Man City na Feyenoord, hii over 2 FC Barcelona, hii hapa. Hii weka over 2. Unaona hiyo? Kwa unakuwa na mechi zako tatu ambazo zitakuwa na over 2. Hii ni asilimia kubwa. Kwa hapa tuna asilimia 80 inatoka over 2.5. Asilimia 20 za kutoa over 2.5. Asilimia 20 hizo nadhani unazifahamu ni za nani. Kwa hiyo sisi tumechukua asilimia 80. Asilimia 80. Yeah. Yes, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Yeah. Kwa hiyo hata pia kwa utengenezaji huu tips, huwezi kuweka mikeka mara nyingi pasina kufanikiwa. Lazima utakuwa unafanikiwa leo, ukifeli leo kesho umefanikiwa. Ukifaulu leo kesho na kesho kutwa unaweza kufanikiwa kwa upatikanaji huu. Asanteni sana, make sure tuna subscribe katika channel yetu kupata update mbalimbali ambazo tutakuwa tunatoa kila siku. Asanteni sana.